Pengine leo ndo kituo chako cha mwisho baada salati aljumaa. Ukitoka hapa atakukamata malakul mauti kukurudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapajua ulipofika? La ta'manu makra Allahi subhanahu wa ta'ala. Msiwe na imani na shughuli za Mungu. Shughuli za Mungu zimekuelekea, na moja kati ya shughuli zake ni kukumalizia taratibu ulizozipanga katika maisha yako. Na wakumbusheni tena, watu wote waliokufa, hakuna hata mmoja aliyekufa baada ya kumaliza mipango ya maisha yake. Hakuna mtu aliachwa akapanga ratiba za kuishi, kifo kikamngoja amalize ratiba zake. Kila aliyekufa alikatishwa mipango yake na kifo. Na wewe ulokaa hapa una mipango mingi. Kuna watu wana mipango hapa, lau ukimsimamisha umwambie akupe mipango yake ya baadaye kuanzia leo, atatosha mtu mmoja kutufikisha alasri. Anaeleza mipango yake ijayo. Mwakani ataongeza mke wa pili, mwakani atajenga kituo cha mafuta, mwakani atanunua shamba Kisarawe, mwakani kadha, mwakani kadha. Ilamu anna tula almuna fiha kathiru alwasawis. Matamanio marefu, matamanio mengi, mipango mirefu, ndani yake ndiyo kuna wasiwasi mkubwa sana wa sheitani. Kwa hivyo mipango mnayo, na mie nawakumbusheni, mko safarini, na safarini mtafika kabla mipango yenu hamjaimaliza.